Niambie madamu wangu. Ana leo wewe kuniita.
Unajua Karen, nimekuita hapa nataka unisaidie kitu kimoja.
Mimi? Sawa madam, nakusaidia kitu gani?
Nisikilize. Nataka unipatie file yenye documents zote za kampuni.
Oh, madam, unachotaka mimi nikuchukulie documents za kampuni bila mume wako kujua?
Of course. Good girl.
Sasa mimi nawezaje?
Karen, sasa unashindwa nini kuingia ofisini kuchukua documents na kuniletea mimi? Ugumu kwako.
Madam, mimi ni secretary tu. Siwezi nikaichukua dokumenti za kampuni. Alafu isitoshe yule ni mume wako. Wewe unaweza ukazipata tu ukizihitaji kwa muda wowote.
Kumbe unaona ninavyokuomba, unaona kama ni nakubembeleza. Sasa sikia. Hili sio ombi tena. Ni lazima ufanye ninachokuambia. Nakupa siku 2. Nataka nikute file. Tena nitalifuata ofisini. Hatutokutana hivi tena. Nitalifuata ofisini, okay? After 2 days. Alafu kitu cha kuzingatia, hii ni siri baina yetu. Sitaki mtu yoyote ajue. Yaani si mume wangu wala sio mfanyakazi yoyote pale ofisini kwenu. Sijui kama unanielewa. Ukienda kinyume na ninavyokuambia, yaani hii siri akaijua mtu mwingine au usinichukulie lile file Karen, utaniona mimi mbaya. Utajua upande wangu wa pili. I'm done. Kama unanielewa.
Dada, karibu. Dada yangu vipi, mbona unalia?
Yaani hapa nimechanganyikiwa. Unajua kuchanganyikiwa wewe? Mungu wangu naomba unisaidie. Sijui nimekutwa na nini mimi. Yaani ndo kazi kwanza, sina hata muda mrefu. Tayari majaribu yanaingia kwenye kazi yangu.
Shida nini? Ndo nakusikiliza dadangu. Maana ulieni mpaka umenishtua.
Mdogo wangu.
Ndio.
Huwezi amini siku yangu ya leo imekuwa mbaya mbaya, hata sitaki kuikumbuka hii siku ya leo.
Kivipi sasa?
Nimekutana na mke wa bosi. Alichoniambia sasa, sina nguvu.
Kipi hicho?
Yaani mimi nimuibie hatimiliki za kampuni ya mume wake nimpe. Wewe unashangaa hivyo? Mimi ndugu yako hapata sina nguvu. Mimi secretary tu na hatimiliki za kampuni ile. Wapi na wapi? Ndugu yangu, si ndio jela hiyo inaiona hapo kweupe.
Huyu anataka akuingize mkenge. Tena kwa naye makini. Kwanza mimi cha kushauri, bora ungemwambia tu kwanza bosi wako. Maana anapo cha kufanya, bora mwambie bosi wako afu atadili na mke wake.
Nikimwambia bosi akaenda kumwambia mkewe. Haya si ndio yamenirudia, yatampata aje tena kwangu, na ameniambia nikisubutu kumwambia mtu mwingine ataniua. Yule anashindwa nini kuniua? Kwa maisha gani, kwa hela gani tulizonazo? Watu wana pesa pale. Hapana.
Lakini nikwambie heri nusu shari kuliko shari kamili, kwa sababu ukishamwambia mume wake angalau kidogo mume wake anaweza kuwa makini na mke wake. Haya, sasa hivi usije ukaenea peke yako, alafu mwisho wa siku ikitokea la kutokea.
Bosi ananiita
tena sasa hivi.
Niende.
Haya basi punguza pressure sasa dadangu. Usije ukaanguka kwa njiani na pressure. Mwisho wa siku tukazua mengine. Kwa makini.
Bosi.
So,
Samahani. Nilikuwa naomba dakika moja tu nizungumze na wewe.
Kumbuka ni muda wa kazi right now, natakiwa kuingia ofisini tuendelee na majukumu.
Naelewa. Lakini kinachotaka kukuambia ni kitu cha muhimu.
Okay, talk to me right now. 5 minutes.
Mkeo amenipigia simu.
Na kuniomba tuonane sehemu, na nikaenda kuonana naye. Alichoniambia sasa, niibe document za kampuni kutoka ofisini kwako nimpatie yeye.
Yaani mke wangu mimi alikuita sehemu wapi? Hebu nenda to the point, yani sielewi.
Mkewe amenipigia simu akaniambia naomba tuonane sehemu fulani, nikaenda kuonana naye. Kuonana naye alichoniambia nimpatie document za kampuni. Nikamuuliza kwa nini usiongee wewe na mume wako, lakini akadai kwamba wewe hutakiwi kujua. Na mimi bosi wangu umeishi na mimi vizuri, hujawahi kunifanyia kitu chochote kibaya, ndio maana nimeona nikushirikishe tu katika hili.
Hivi ni kitu gani ambacho anakihitaji kwenye maisha yangu ni mpaka anafika ofisini sasa? So umefanya nini?
Mimi nimeona nikushirikishe bosi wangu kwa sababu nisingeweza kufanya hivyo, kwa sababu wewe ni bosi wangu, umeishi na mimi vizuri, hujawahi kunifanyia kitu kibaya.
Okay, nisikilize kwambie kitu. Don't even try. So unaelewa? Yaani usije ukajaribu kwa namna yoyote ile kufanya kitu kama kile. Yaani don't even try kuingia ofisini kwangu na kunipekua ama kuchukua chochote kilicho changu kinachohusiana na kampuni yangu. Tafadhali. Yaani ile ni urithi kutoka kwa mzee wangu. Please. Na nakuamini na nakutegemea sana ofisini kuliko mtu yoyote hapa ndani. So unaelewa?
Naelewa.
So please, nakuomba jioni tukutane. Tena leo natamani na nataka uwahi kutoka kazini. Kuna document fake ambazo nitaenda kuziandaa sasa hivi ili kufikia jioni nikupatie. Endapo utakutana naye, tafadhali mwambie haujui chochote kama jinsi alivyokuambia, pretend kwangu mimi.
Ndio bosi.
So unaelewa? So nitakupatia hizo document na hakikisha unampatia, na hii siri hajui mtu yoyote kati yangu mimi na wewe.
Ndio bosi.
Please. Yaani huu ni urithi kutoka kwa baba yangu, kumbuka. Na ninachotaka kukuambia kwamba huyu mwanamke si mwema kwenye maisha yangu. Okay, sawa, kaendelea na mambo mengine.
Haya.
Hey, where are you from?
Wewe, na mambo yangu pia ya kufanya.
Nataka kujua unatoka wapi sasa hivi.
Kuna issue zangu nilikuwa nimefuatilia.
Ishu zako umefuatilia tangu saa 9 mpaka sasa hivi saa 2 usiku haupo nyumbani, si ndio?
Yes. Maswali gani tena tunaulizana?
I wanna know where is my money.
Hii ni unaongelea pesa gani?
Kuna pesa takriban milioni 15 nimeweka ndani. Pesa zangu hazipo. Nataka kujua pesa zangu ziko wapi.
Milioni 15.
15.
Alafu wewe unajua unanichekesha. Yaani pesa uhifadhi mwenyewe ndani alafu zipotee uje kuniuliza mimi. Are you serious?
Yaani sina utani kabisa. Nimeweka pesa ndani na pesa zimepotea. Na humu ndani tunaishi watu wawili tu. Yaani mimi na wewe, yaani mwili mmoja. So I'm seriously, where is my money? Kwa sababu humu ndani tupo watu wawili tu.
Unajua ile unanichekesha. Yaani pesa uhifadhi ndani mwenyewe alafu zipotee uniulize mimi.
Hivi ni nani ana jukumu la kufuatilia kila kitu kinachokuwa humu ndani kama sio wewe mwanamke?
You're not serious. Nisikilize, sijachukua pesa na sijui chochote kuhusu pesa.
Hivi ni kitu gani ambacho unakosa humu ndani? Mahitaji yako ya msingi mbona unapata kama mwanamke?
Kwa hiyo unamaanisha mimi mwizi, si ndio? Yaani unaposema hivyo sijui milioni 15 sijui nini, mimi mwizi. Wewe unajua umenitafutia sana sababu.
Si unaelewa?
Alafu leo umekuja na kubwa kuliko. Unanisingizia mimi nimebeba pesa. Shilingi ngapi umesema? Bei gani? Ule umesema nimechukua shilingi ngapi?
Nisikilize. Pesa zimepotea ndani takriban milioni 15. Na hizo pesa sio zangu. Hebu niambie ni kitu gani ambacho nakikosa?
Milioni 15. Mimi niibe milioni 15 wili.
Kile unachokitaka nakufanyia.
Hivyo uko serious?
Kile unachokitaka nakufanyia. Mahitaji yote ya msingi kama mwanamke anakupatia.
Unajua nini?
So ni kitu gani ambacho nakikosa? And get seriously.
Leo sitaki utani na wewe kabisa. Where is my money right now?
Wewe unajua nini? Nimechoka. Sawa? Yaani kila siku makelele, kila siku unakuja na sababu, yaani kila siku.
Nisikilize. Nisikilize. I'm serious with you. Time is money in one mission. Nachotaka kujua pesa ziko wapi na kesho na conference ofisini. Hizo pesa zinahitajika, sio pesa zangu binafsi. Naomba nielewe tafadhali. Acha utani.
Unajua nini? Nimechoka na makelele yako. So naondoka.
So what you trying to do? What you trying to do?
Naondoka, unajua?
What you trying to do?
Naondoka Willy. I'm done. Na naondoka kweli.
Mom, wait. Don't cry. I love you. This is what I feel. Kwa hiyo humu ndani sina haki ya kuzungumza, si ndio? Sina haki ya kuzungumza. Kuna siku ndani tutakuja kuingiliwa na watu wasiostahili kwa sababu tu sina haki ya kuzungumza kama mwanaume, eti kwamba utaondoka kila nikitaka kuongea unanitisha. Why this? Okay. Nita fix your issue. So don't worry. I'm sorry for what I did. Sawa? I'm sorry for what I did. And then kesho nikiwa nafika ofisini nitakutumia pesa nyingine kwa ajili ya matumizi yako madogo madogo. So please, sitaki uchukie, sitaki ulie, sitaki uwe na mawazo katika hili. Naomba ishi tafadhali. Seriously, I love you. Come close, baby. I love you. So, kuna chakula ndani pia, sijui unaweza ukaenda tukapata pamoja.